Ebana, dunia sasa hivi kumekuwa na burudani za hapa na pale. Sasa Mr Beast ambaye ni moja kati ya content creator, nikimaanisha kwamba ni mtengeneza maudhui katika mtandao wa YouTube, katika siku hii ya leo amekuja na mtazamo mpya na wazo lake hili limekuja likawagusa watu wengi sana duniani. Kupitia video yake ya kipekee ameamua kufanya kitu ambacho ni cha tofauti kabisa, ambacho amewashangaza watu wengi sana. Kila mtu anaweza kushiriki bila hata kutoa shilingi 100. Mr Beast ambaye anafahamika kwa kutoa misaada mikubwa sana na kuleta mabadiliko kupitia video zake mbalimbali. Sasa ametumia nguvu yake ya mitandao na idadi kubwa ya watazamaji kwa njia ya ajabu. Kila mara mtu atakapotazama video hiyo, fedha zitakazopatikana kupitia mtazamo wake basi hutumika kununua chakula cha kuishi kwa watu wenye uhitaji. Yaani nikimaanisha kwamba pesa ambazo zitakuwa zinapatikana katika video hiyo basi zitapelekwa direct katika watu waliokuwa na uhitaji. Kwa hiyo Mr Beast ameamua kufanya mchango wa chakula katika watu wenye uhitaji ili basi angalau basi na wenyewe wawe ni watu ambao wanathaminiwa na jamii. Hiyo sio tu video yake ya kawaida, bali ni kampeni ya kibinadamu. Ni jukwaa la kutenda wema kwa ajili ya watu wengine wenye uhitaji. Ni nafasi ya kila mmoja wetu kuchangia mabadiliko ya dunia, hata kama huna uwezo wa kifedha, kwa sababu kutazama video tu basi huku inakupasa wewe kuwa tayari kwa ajili ya kwenda kufanya jambo hili, sababu jambo hili ni jambo ambalo lina muhimu sana. Duniani kote mamilioni ya watu wanakosa chakula, tena chakula cha kutosha kila siku. Wakati huo huo wengine wanatumia vyakula vyao na kuvitupa katika majalala, hii ikiwa kama vile ni ishara mbaya sana. Lakini pia kuna watu ambao hawa walikuwa wanatumia pesa zao kwa ajili ya kwenda kuangalia video katika mtandao mbalimbali, mfano TikTok, YouTube, lakini pia Instagram. Kwa hiyo kutazama video hii unaweza basi kufanya wewe hapo uweze kumchangia mtu ambaye ana uhitaji katika jamii, nikimaanisha kwamba mtu ambaye ni maskini kabisa unaenda kugusa maisha yake kupitia kutazama video hii. Tazama video moja haraka hata mara nyingi zaidi uwezavyo. Hili ndo namna ambavyo unaweza ukashiriki katika kuchangia watu ambao wana uhitaji. Lakini pia shirikisha marafiki zako au na familia, yani wazidi kuitazama video hiyo kwa namna ambavyo na wenyewe pia wataguswa, yani kwa mara nyingi wawezavyo, ili tu kuweza basi kugusa jamii kupitia video hiyo. Mr Beast amekuwa akitoa michango mingi sana, sio mtu ambaye ni wa bla bla katika hili. Lakini pia jambo lingine, unaweza pia ukasambaza ujumbe katika mitandao ya kijamii lakini pia unaweza ukahamasisha watu kupitia mitandao ya kijamii waende basi wakaangalia video hiyo, kama mimi ninavyofanya hapa. Na kuomba kabisa wewe nenda katazame, kwa sababu ni kitu ambacho kienda kugusa jamii. Hata siku ambayo nikifa nitaambiwa kwamba uliwagusaga jamii kupitia kile ambacho ulikuwa unakifanya. Basi mimi ninakuomba kama shabiki, kama mdau, nenda katazame video hiyo, iwe sehemu ya mchango wako katika jamii hiyo. Mr Beast ameonyesha hali ya tofauti ambayo ameonyesha zidi kujitoa, yani anazidi kujitoa katika jamii, kitu ambacho moyo wake unakuwa ni moyo ambao ni wa kipekee sana. Kampuni yake au watu ambao wanashirikiana nao wamekuwa wakitumia hali ambayo ni nzuri sana ili basi kutenda wema katika jamii. Tazama video kadri uwezavyo, toa misaada wako kwa kubonyeza video hiyo. Hiyo ndio itakuwa njia ambayo ni nzuri sana katika jamii, kwa sababu hata kumuomba Mwenyezi Mungu tunapaswa tuwape wale watu ambao wana uhitaji, ndipo tumuombe Mwenyezi Mungu. Makanisani, misikitini, basi inapaswa watu wengi ambao tunaguswa twende tukawaguse wale watu wenye uhitaji. Huko ndipo Mungu alipo. Mungu huko ndo anaposikia maombi yao, kwa sababu maombi yao mengi sana yapo katika kula, kulala, yani angalau wapate zile basic needs. Sisi hapa tunanunua magari, tunanunua viwanja, tunanunua nyumba, tunanunua vitu ambavyo ni vya anasa, lakini wale wanaangalia tu zile basic needs, kula, kulala pamoja na hata kusoma sometimes hata hawazingatii. Lakini wao wenyewe watu wanaangalia vile vitu vitatu, wapate mavazi, wapate chakula, lakini pia waweze kulala. Vitu hivyo vitatu. Lakini sasa hivi watu wengi tunaweza tukatumia njia hii ambayo Mr Beast ameweza kuianzisha kama mfumo chanya katika jamii na kwenda basi ku contribute chochote kitu kupitia video hii. Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni haya ambayo nimekuja nayo katika muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye.